Jina yangu naitwa Isaac Amos Nasari. Mimi ni katibu wa Tayomi ambayo ni Tanzania Youth Ministries mkoa wa Arusha. Na Tayomi inalea vijana kutoka katika shule za sekondari hadi vyuo vikuu wakijulikana kama Casfeta, shule za msingi wakijulikana kama BCF. Na hapa tuko katika kambi la Pasaka kwa mwaka 2019 ambayo zinajulikana kama Tayomi Easter Conference mwaka huu. Kwa hiyo tuko mahali hapa tukijifunza masomo mbalimbali, lakini hii ni kwa mkoa tu wa Arusha ambao tuna makambi matatu. Tuna kambi hili la mahali hapa linafanyika Haradali Winners, tuna kambi jingine ambayo linafanyika kule Terat kwa wilaya ya Simanjiro ambayo pia tunaihudumia, lakini jingine linafanyika kule Karatu katika kituo kile cha umisheni cha Wakorea. Na makambi kama haya yanaendelea nchi nzima. Nchi nzima tuna makambi 48 katika mikoa mbalimbali, na hii tu ni sehemu moja. Na katika kambi hili tumejiandaa kwa ajili ya kubadilisha vijana kama maono yetu yanavyosema, ni kubadilisha maisha ya kijana ili aweze kubadilisha ulimwengu, yani change the life of the youth to change the world. Na katika kambi letu hili vijana watapata mafunzo mbalimbali juu ya kujitambua, kuwa na fikra pevu katika maisha, jinsi ya kupanga na kuwa na hatima bora. Watajifunza masomo ya kiroho, uhusiano wa mtu na Mungu, jinsi kijana anavyoweza kuishi maisha ya ushindi tangia akiwa mdogo na hata kuwa mtu mzima ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe. Lakini mbali ya hayo, tutakuwa na mijadala mbalimbali kila siku jioni, tutakuwa na mijadala ya elimu, mijadala ya kiroho ambayo itamsaidia kijana kufunguliwa na kuendelea kuwa huru na kujua cha kufanya katika maisha yake ili aweze kufikia malengo yale ambayo na lile kusudi ambalo Mungu amemkusudia kuwa nalo na malengo yake katika maisha. Tutakuwa na watu mbalimbali ambao watakuja na kutoa shuhuda kwa vijana ili kujenga vijana waweze kuthubutu na kufanya mambo makubwa katika maisha yao. Kwa sasa hivi mahali hapa leo tarehe 18 muda wa saa 11 bado vijana wanaendelea kusajiliwa mahali hapa kwa ajili ya kambi. Tumeweka utaratibu maalum kwamba vijana watapita katika dawati letu la kusajili, na wakishasajiliwa basi wataweza kupangiwa mahali pa kulala, lakini pia watapewa utambulisho ambao utawezesha kupata chakula na huduma zingine zote wakati huu wakiwa katika kambi hili. Kambi hili litachukua siku tatu, linaanza leo, litaendelea siku ya kesho ambayo ni tarehe 19, tarehe 20 na tarehe 21. Litafungwa rasmi na tarehe 22 vijana watakuwa wanaondoka kuelekea majumbani.